Kazi kwa sababu ya mazingira ambayo yamekifikisha chuo kutokuweza kumudu kuendesha shughuli zao. Sasa tafuta chama cha wafanyakazi ambacho kilikuwa responsible kwa hawa wafanyakazi. Tafuta na timu yako ya watu ambao wana uwezo wa kuelewa matatizo ya wafanyakazi katika situation ya namna hii. Wafike kesho wakutane na mkuu wa Mheshimiwa DC hapa Arusha, wakutane na hawa wafanyakazi kusudi kama kuna jambo la kisheria la kuwashauri waweze kushauriwa, kama kuna njia ya kumaliza mgogoro kwa dialogue kusudi tuweze kuwasimamia kuumaliza. Kwa hiyo kuna haja ya kuja kuongeza nguvu kwa Mheshimiwa DC ili kutafuta njia ya kutatua mgogoro huo. Chuo ni cha kanisa, ni cha taasisi ya dini, na wafanyakazi wapo na nimekutana na wafanyakazi wengi hapa. Kwa hiyo lete timu kesho. Lete timu kesho. Ilete timu kesho ije kusudi tuweze, ukishaileta hiyo timu kusudi iweze kusaidiana na timu ya wilaya ikutane na wafanyakazi. Kama ni masuala ya chama cha wafanyakazi lazima kije. Kama ni masuala ya kumaliza mgogoro kwa kutumia mazungumzo tuweze kumaliza, ni jambo jema. Lakini kama ni kufuata procedures za kisheria kusudi tuweze kuhitimisha, wafanyakazi wetu hawa Tanzania wapate haki zao, lakini pia mgogoro usiwepo kati ya mwajiri na wafanyakazi. Kwa hiyo nilikuwa nafikiria kuna haja ya kuongeza timu kuja kufanya kazi na Mheshimiwa DC. Ameanza kazi nzuri, lakini nadhani tuongeze timu, uongozi pia wa kanisa uweze kuwepo kusudi tulimalize sawa sawa. Haya, asante. Jamani, tumemaliza.
Haya, makofi kwa mama jamani.
Asante mama. Asante.
Asante sana.
Barikiwe.